His Excellency, ile kitu anaweza kuja kulaunch hapa Mombasa ni daraja kubwa kama ile ya Ndongo Kundu,
Ando.
ni hii bypass inajengwa hapa Likoni, hiyo ndiyo anaweza kuja kulaunch, lakini sio kwenda kung'ang'ana ati kulaunch zahanati imejengwa pale na county, ati wewe rais unaenda kung'ang'ana kulaunch. Vitu gani hii? Wachia sisi ma MCA, kwani iko nini? Na sisi turambarambe hii, wewe ukiramba kule juu na sisi tunaramba hii.
You are watching Van TV Media, your favorite channel.
Kwanza nitawashukuru sababu mmekuja kwa wingi. Ya pili, mimi nataka kusema namna hii kuhusu finance bill hiyo ambayo cabinet secretary aliyeteuliwa juzi anataka kuiregesha. Mr. Speaker, Baba Raila Amolo Odinga alituambia ya kwamba serikali ya William Ruto imemuomba mafundi wa kutengeneza serikali yake ya Kenya Kwanza. Baadhi ya mafundi walioletwa na Raila Amolo Odinga ndani ya serikali, mmoja mjamaa mwingine anaitwa Ng'ong'o, Ng'ong'o Mbadi Ng'ong'o, John Mbadi Ng'ong'o, ati minister wa finance.
Naingia kwa nini?
Sasa hii Mbadi anatuambia the finance bill ambao iliangushwa na His Excellency the President anataka kuileta tena. Hii ni upepari, ufedhuli wa hali ya juu, sababu yeye kabla hajateuliwa minister wa finance, hii bili alipinga bungeni in totality, sio kipengele, in totality. Lakini kwa vile sasa ameingia ndani ya serikali, amekunywa supu nono, anasema sasa mimi ile bill naona ni mzuri sana kwa Wakenya, nitairegeza tena. Hivi vitu gani hii jameni? Mimi niliwaambia hapa awali ya kwamba hakuna mafundi walioletwa ndani ya hii serikali. Hao watu ni wakora. Masakayo pia nao wameungana na Sakayo mwenzao watuibie sisi wa Kenya, sababu zile vipengee vyote na bili yote iliyoangushwa na Gen Z Mbadi anataka kuiregesha bungeni akipitia mlango wa nyuma. Hiyo haiwezekani, haiwezekani. Nasema bila kuogopa, mimi ni kiongozi bwana. Ya pili, His Excellency the President sio mtu wa kwenda kulaunch ati soko imejengwa pale Magongo aende akalaunch. Sio mtu wa kuja kulaunch Dida ameweka volleyball hapa ati rais aje alaunch. Yule ni symbol of nation. Yule sio mtu wa kuja kulaunch vitu vidogo vidogo. Symbol of nation. Yes. Nasema hivyo ni sababu unajua kidogo nilipata ajali meno hakuna. Sasa ile kukunja maneno siwezi. Lakini tuelewane hapa. His Excellency, ile kitu anaweza kuja kulaunch hapa Mombasa ni daraja kubwa kama ile ya Ndongo Kundu,
Ando.
ni hii bypass inajengwa hapa Likoni, hiyo ndiyo anaweza kuja kulaunch, lakini sio kwenda kung'ang'ana ati kulaunch zahanati imejengwa pale na county, ati wewe rais unaenda kung'ang'ana kulaunch. Vitu gani hii? Wachia sisi ma MCA, kwani iko nini? Na sisi turambarambe hii, wewe ukiramba kule juu na sisi tunaramba hii. Kwa hivyo mimi wananchi nawaomba, kulingana na vile namulika hapa, hii serikali haiendi poa. Mimi nawaambia ukweli, na hakuna siku na hakuna mahali Raila Amolo Odinga amewahi kuingia kutoke kuzuri. Hii unaona sasa ameingizwa ndani ya hii serikali, ni Ruto akae macho, sababu akifunga kidogo Raila amechomoka na maini, mabirigisi, miguu ya kuku, amechomoka nayo ndani ya hiyo serikali. Mimi nataka kuambia namna hii. Jameni, hata mimi ni kama kidogo nimehama pande ile, sababu ukiniambia mimi niko UDA na UDA yenyewe haijafanya election na Mudavadi amevunja chama yake, Raila ameingiza ODM, alafu tuambie kuna UDA. UDA hakuna. Hiyo sasa ni welfare, ni chama kingine kitaundwa. Hii ndio Kenya yetu jameni. Wao unakumbuka Kibaki aliingia na NARC, akakuja akadampu NARC akaingia na PNU. Uhuru akaingia na TNA, akadampu TNA akaingia na Jubilee. Tunaelewana hapo? Ruto aliingia na Jubilee, akaidampu akaingia na UDA. Kwa hivyo hii ndio system ya vyama vyetu vya kisiasa ndani ya Kenya. Tumefundishwa na baba. Sababu yeye ndio mtu amewahi kuvunja vyama vingi ndani ya hii Kenya. Aliingia kwa KANU, akasema nimeitwa na Moi. Tingatinga ikaingia kwa kuku. Miezi mitatu tingatinga ikachomoka na nyuma, ikachomoka na mabirigisi, maini ya kuku na kila kitu. Kwa hivyo mimi nataka kuambia namna hii nikimalizia. Tuko na kijana mwepesi. Kijana si mwingine bali ni Mheshimiwa Stephen Kalonzo Musyoka. Hapo ndio ngoma iko. Na mimi nilisema hapa, ukiona Ruto amekaribisha baba pale, kura zimeanza kutoroka baba. Jameni, wacha niwaambie ukweli. Hapa kura milioni 8 za mlimani hakuna kwa Ruto. Mpaka siku ile atarekebisha, aondoa hao akina Ng'ong'o, aondoa akina Joho hao wa ODM, apange serikali vile tulikuwa tumepanga zamani. Ndio sasa watu wataweza kurudi kwake. Lakini akienda hivi, ndugu yangu, watu wataswept kwa Stephen Kalonzo Musyoka. Na mimi namuomba Kalonzo Musyoka naye asikae ni mtu wa kukaakaa nyuma ya mtu kila wakati, anakaakaa nyuma ya Raila. Ni asimame kivyake. Asimame kivyake. Sio kukaa nyuma ya Raila. Kana kamba maitu mwenda Kalonzo acoke kwa Raila. Twenda Kalonzo ngame emwene. Asanteni sana na Mungu awabariki.